Lakini wanafunzi wangu pale nataka muitambue tu leo kwamba hii ni wizara ya nini? Ya furaha. Mtwara tuna jambo letu, si ndio? Ehe, kwa hiyo dunia inafahamu na vile vile na ninyi mnafahamu. Sasa mimi niko hapa kuwasisitizia tu kwamba wizara yangu inaenda kuleta furaha Mtwara na kwenda kuwaletea furaha. Sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, jambo letu kubwa Mtwara, mimi nafikiri la kwanza kubwa ni kuhakikisha wanafunzi wetu, walimu, nimesikia kuna madaktari na watu wote ambao watashiriki nasi kuanzia UMITASHUMTA mpaka baadaye UMISETA wanaburudika ipasavyo. Sasa ninayo furaha leo hapa kuwatangazia kwamba kwenye ufunguzi ile tarehe 8 hatutakwenda kimya kimya. Pamoja na burudani tulizoziona hapa, wanafunzi vipaji, ni waahidi tu wadogo zangu, wanangu, Mtwara, wizara yetu ya habari itatuletea wasanii mashuhuri wa kizazi kipya na sanaa nyingine, ili tunapofungua, tunapoendelea kucheza kuwe na burudani za kutosha. Orodha kamili tutaitangaza mbele kadri tunavyokwenda, sawa eh? Kwa hiyo twende Mtwara tukijua tutaburudika vya kutosha. Mimi nataka kusema michezo ni kiwanda. Michezo, sanaa, vyote hivi ndugu zangu ni viwanda. Kwa hiyo sisi, mimi pamoja na makatibu wakuu wenzangu, wizara zetu na serikali kwa ujumla, tuko hapa kuwathibitishia kwamba tutaendelea kuboresha mashindano haya ili yawe kituo cha kukuza vipaji, ili vijana wetu wenye vipaji vya michezo, wenye vipaji vya sanaa, UMITASHUMTA na UMISETA iwe ni kitovu cha kuwaandaa, kuwapika, lakini iwe ni marketing center ya kuwauza kwenye dunia ya michezo. Na mara ya kwanza nafikiri mnatuona hapa viongozi wengi, maana yake ni kwamba tumepania na tumeamua kuthubutu kulifanya tukio hili la UMITASHUMTA na UMISETA kuwa ni the biggest sporting event kwa nchi yetu, liwe tukio kubwa sana la kimichezo kwa nchi yetu. Sisi kule Mtwara, na ili mlijue kabisa, ni sehemu ya kwenda ninyi kutangaza na kuuza vipaji vyenu. Tumealika viongozi wa mashirikisho mbalimbali ya michezo nchini, tumealika viongozi wa vyama mbalimbali vya michezo nchini. Wote hao wanakuja kuangalia vipaji, wanatazama vipaji waone namna ya kuviendeleza, watazama vipaji waone namna ya kuvitafutia fursa zaidi. Kwa hiyo ni wataarifu tu vijana wangu mlioko hapa, kwa niaba ya wenzenu wengi wa mikoa mbalimbali, nendeni Mtwara mkiwa na mtazamo mpya kwamba sasa UMITASHUMTA na UMISETA inatazamwa, inaangalia na itaonwa na watu wengi sana duniani. Na panapo majaliwa pia makatibu wakuu, hii michezo tunatarajia itakwenda live mbashara kwenye TV na radio mbalimbali. Mkacheze kweli kweli, dunia itakuwa inawatazama na dunia itakuwa inawaona na itakuwa inawaangalia. Sasa mtatafuta tofauti ya kuona. Narudia tena, Mtwara kule hatuendi kucheza tu, tunakwenda kucheza, lakini pia kuionyesha dunia vipawa na vipaji ambavyo Tanzania inavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tukutane Mtwara.
Ndugu zangu, ufunguzi wa mashindano haya unatarajia kufanyika tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Nang'wanda Sijaona uliopo katika manispaa ya Mtwara, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashindano haya yamepangwa kufanyika katika awamu mbili, ambazo awamu ya kwanza itaanza na michezo ya UMITASHUMTA ambayo itaanza tarehe 6 hadi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, na jumla ya washiriki wapatao 3600 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara wanatarajiwa kushiriki katika michezo ya UMITASHUMTA, na washiriki 3800 Wanatarajiwa kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar watashiriki katika michezo ya UMISETA. Ndugu waandishi wa habari, michezo itakayoshindaniwa kwenye kipindi hiki, wa kwanza utakuwa ni mpira wa miguu kwa wasichana na wavulana, mpira wa miguu maalum kwa wavulana kwa wenye ulemavu wa kusikia, netiboli, mpira wa goli kwa wasichana na wavulana kwa wasioona na wenye uoni hafifu, mpira wa wavu kwa wasichana na wavulana, mpira wa mikono kwa wasichana na wavulana, mpira wa meza kwa wasichana na wavulana, riadha jumuishi ambayo ni wote kwa wasichana na wavulana, na kwaya na ngoma. Kwa upande wa UMISETA, michezo itakayochezwa ni yote kama nilivyokwisha kuitaja, na mchezo wa mpira wa kikapu kwa wasichana na wavulana isipokuwa mchezo wa mpira wa goli. Aidha, awamu zote mbili zitahusisha mashindano ya usafi katika mazingira wanayoishi kwa ujumla wake pamoja na nidhamu yao. Ndugu wanahabari, hivi sasa mikoa yote inaendelea na maandalizi tayari kwa kinyang'anyiro cha Mtwara. Mbele yenu kama mnavyoona ni wanamichezo wa mkoa wa Dodoma wakijiandaa kuwakilisha mkoa wa Dodoma katika mashindano hayo. Bila shaka kama timu ya makao makuu wanajiandaa vilivyo ili kufanya vizuri katika mashindano hayo, tunawaomba na kuwaelekeza mikoa mingine yote iweze nayo kujiandaa vizuri ili kushiriki mashindano haya ambayo ni mashindano yatasaidia pia kuibua vipaji vya vijana wetu. Pia tutawaalika mashirikisho mbalimbali ambayo yanashughulika na michezo hii, angalau na wenyewe waje kuona vipaji vya watoto wetu wa UMISHUMTA na UMITASHUMTA na UMISETA. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa press conference hii ni ya wizara zote tatu kama nilivyokwisha kusema, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Basi nitoe fursa kwa makatibu wakuu wenzangu ili na wenyewe waje kusema yale ambayo nayo wanaona ni vizuri wanamichezo na Watanzania kwa ujumla wanapaswa kuyasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mmesikia kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI akielezea juu ya uwepo wa mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA. Ameeleza ratiba na kwamba mashindano haya yatafanyika wapi. Sasa ni vizuri tufahamu kwa nini tunaandaa mashindano haya. Serikali inaandaa mashindano haya kama sehemu ya mwendelezo wa ufundishaji wa somo la elimu kwa michezo, michezo na sanaa katika shule zetu. Kama ilivyo kwa masomo mengine, serikali imeamua kutilia mkazo ufundishaji wa michezo shuleni kwa kutambua kuwa michezo ni sehemu muhimu katika makuzi ya afya na akili kwa vijana wetu. Aidha, serikali inatambua kuwa haitoshi tu kufundisha michezo shuleni, bali pia kuna kila sababu ya kuandalia vijana wetu mashindano makubwa kama haya ya UMITASHUMTA na UMISETA kutokana na manufaa makubwa yatokanayo na michezo hiyo. Na manufaa haya ni pamoja na kwanza, michezo na sanaa inawajengea vijana uwezo wa kujiamini katika masuala mbalimbali ya kitaaluma na maisha kwa ujumla. Lakini pili, michezo na sanaa inawaandaa na kuwajengea vijana katika stadi za ubunifu. Vile vile michezo na sanaa Inawaimarisha vijana katika afya ya mwili na akili kama nilivyosema awali, na hivyo kuwajengea uwezo wa kumudu masomo yao. Akili nzuri hustawi katika mwili wenye afya nzuri. Vile vile manufaa mengine ni kwamba napata nafasi ya kuwashirikisha vijana katika michezo na sanaa katika ngazi ya taifa, hali ambayo inasaidia sana katika kuwajengea mazingira ya upendo miongoni mwao, pia kufahamiana na kujenga misingi bora ya mshikamano na umoja wa kitaifa, kujenga na kuwakuza vijana katika maadili ya kitaifa na kuwajengea misingi ya kuipenda nchi yao. Na pia ushiriki katika michezo unawaandaa na unawawezesha vijana kujifunza na kumudu mbinu za ushindani katika masuala mengi wanayokutana nayo katika maisha yao ya kila siku. Ndugu wanahabari na ndugu wana michezo mliopo, kwa kuzingatia manufaa yote hayo, serikali imekwisha elekeza kuendelea na uimarishaji wa ufundishaji wa michezo shuleni sambamba na kuendeleza na kuimarisha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISSETA katika ngazi zote ikiwemo hii ya kitaifa. Kama mnavyotuona, tuko hapa mbele yenu kuwaambia kuwa sasa tunawasha moto, na wananchi wote tunawaomba tuunge mkono kwa kujitokeza kwa wingi kuja Mtwara kuiona michezo ya vijana wetu wa Kitanzania. Jamani, Mtwara kuchele! Wote tunawaomba tukutane Mtwara kwenye ufunguzi tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza.